Kuwasilisha habari kwa njia ya muziki ni kazi ngumu. Kuna wengine walinicheka, walinicheka sana, na wengine walinichukua kama mwenda wazimu. Kumbe maisha ya muziki ni kujikaza, kujikaza kimoyo. Usiposimama wima utaachana nayo, na hiyo ni talanta ambayo ulipewa na Mungu Baba. Na majaribu ni mengi, ni mengi sana, ndipo uitwe msanii. Msishangae nikiitwa Driver Nice, mkadhani ni mchezo. Nilitembea Kenya mzima na kuchapisha jina langu kwenye vioo. Ndiyo maana hivi leo mwanitambua kama Driver Nice. Wasanii tujikase, wasanii na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Lakini wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, dada zangu na ndugu zangu hawakujua kama wamejaliwa na msanii katika familia yao. Walikuja kugundua wakati wa mapumziko, walipokuwa wametoka shambani, wakipumzikia sebuleni, wakinitazama kwenye runinga, walinitazama kwenye runinga, walinifananisha sura yangu na ile ya runinga. Kamtoto nilikimya sana, si eti nilikosa la kunena, kwa sababu ningenena ningeyasikia mengi sana. Kama mtoto mpotevu amejitokezea katika familia yetu, baba yangu na mama yangu waliamua watengeneze mjadala, mjadala kati yangu na muziki wangu. Baba yangu akafuatia hoja nyingi, kisha akafuatia na mama yangu, kisha dada zangu na ndugu zangu wakawa wa mwisho. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Baba yangu kaniuliza, mwanangu, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha, maisha ya usanii? We baba, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Mama yangu kaniuliza, mwanangu, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha, maisha ya usanii? We mama, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Mpenzi wangu kaniuliza, Driver Nice, mbona uliamua, mbona uliamua kuishi haya maisha ya usanii? We mpenzi, niachilie nicheze muziki, cheze, nicheze muziki. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana. Wasanii tujikase na muziki, wasanii tujikase na muziki, tujikase na muziki, tujikase sana.
Mic haifanyi. Mic check. Oh. Imeweza kufanya? Inasikika? Ah, iko inasikika before. Ah. Bado iko low. Ah, hello. Is it working now? Can you hear me? Can you get me? Can you hear me vizuri? Unanisikia poa? Unanipata fiti, si ndio? Kama unanipata niwekee 1 kwa chat. Kama unanipata niwekee 1 kwa chat. Sina mtu mingi za kusema, lakini siku ya leo ni siku moja ya kuomboleza sana. Leo ni siku moja ya huzuni sana. Ah, good. Najisikia sasa. Leo nisikia huzuni sana. Before hata tuanze show, nataka kuwakaribisha. Welcome ladies and gentlemen, welcome to the amazing live stream of the Big Bad Oga Show. Okay? AKA the Toxic Masculinity Podcast. Si ile toxic mnafikiria, lakini ile toxic unafikiria. Sawa. So I have a bunch of things to show you, but before I show you these things, acha kwanza tuingie straight to the sad news. Oh, hey, hii ni ya kuhuzunisha sana. One. Ah, very nice, very nice. I don't like, sipendangi kuweka kitu kwa mdomo yangu hivi sana kwa sababu Inakaa ushamba. Hii kitu iko loud ama ni ngoja, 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 ngoja. Ah, sasa najisikia, ndio hii hapa. Good, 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 good. Aya. Hey, niko na sad news. Niko na sad news mbaya sana. Acha nitoe hii hapa. Haya, tuanze tu kwa show right away, my brothers, my sisters. Welcome to the live stream on the Thursday ni 4th of June 2026, Thursday. Na ndio live stream yetu. Nimehang? Ah, sijahang. Na sijui ni aje, sijui ni mneti yangu mbaya ama ni nini.
Madoido, mbwembwe na ushindani uliopo kwenye matatu za kisasa jijini Nairobi maarufu kama nganya umeleta simanzi baada ya watu watano kufariki na 12 kujeruhiwa vibaya. Matatu hiyo iliyokuwa imejaa abiria 33 ilipinduka Jumatano usiku kwenye barabara ya Enterprise Nairobi wakati ikifanya sarakasi hatari ambazo zinajulikana kama nyoka nyoka na twak ambazo huwa zinadumu na vile vile kudundisha gari. Waliofariki ni kondakta watatu na abiria wawili ambao miili yao sasa inahifadhiwa katika makafani ya Nairobi. Mwanahabari wetu Laban Shaban analikunjua jamvi letu la NTV jioni na tanzia hii.
Katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Nairobi Funeral Home,
Ai. Ai.
Nilipokea taarifa saa 5 usiku, naambiwa ati mtoto wangu ako mochari.
Ai. Ai.
Samuel Maina ni babake utingo wa umri wa miaka 23 Edwin Kago aliyefariki kwenye ajali ya Jumatatu usiku eneo la Industrial Area Nairobi.
Ai, Mungu wangu. Ai.
Familia hii imegubikwa na majonzi mazito kufuatia msiba huu wa ghafla.
Mtoto wangu sahi ni maiti.
Hey.
Mtoto wangu amekufa, amevunja vunjwa. Mtoto wangu nasikia uchungu kwa ajili hii kitu yote imetendeka, maskari wakuwa naona kwa ajili wanaachilia hizi magari, hizi magari zinaendeshwa vile wanataka.
Manze. Kabisa.
Kago ni miongoni mwa watu watano walioangamia huku abiria 12 wakijeruhiwa vibaya baada ya matatu hii ya kinakshi na madoido kupinduka kwenye barabara ya Enterprise.
Ai. Ai, ai.
Picha zilionyesha wasaidizi wa dharura wakiokoa majeruhi kwenye mabaki ya gari hilo.
Hey.
Hii ni video ya matatu hiyo saa chache kabla ya
Huyu mdem akiudema amededi walai.
ajali. Konda wa kike aliyekuwa kiti cha mbele ni miongoni mwa waliofia papo hapo.
Huyu. RIP. Ai, ai, ai.
Huo dem ndo alikuwa amelaliwa na gari yetu, ndo alikuwa survive, lakini gari sasa ilikuwa juu yake.
Jo.
Gari hilo lilipoondoka katikati mwa jiji kuelekea Komarock, mfanyikazi wa kituo cha huduma Huduma Center Charles Wahome ambaye ana umri wa miaka 32 alilipanda na kukutana na mauti yake akitoka kazini.
Ai, ai. Jo. Ai.
My brother was just going home in the evening from work.
Yeah.
Just going home.
Yeah.
Hapo ni wapi mahali pa kuua watu?
Hiyo kitu yenye inaitwa manyoka,
Yeah.
hiyo ndo kitu imefanya ajali happen.
Yeah.
Michael Njoroge ambaye anafanya kazi katika sekta ya matatu anaeleza jinsi sarakasi hizi hatari zinavyoleta masumbufu barabarani na kulaumu mamlaka kwa kutoimarisha usalama.
Kutwak, kuna ile inaitwa kutwak, hiyo ni sawa kwa sababu hakuna venye hiyo gari inaweza anguka kama kitu, hiyo itashinda tu imebounce. Lakini hiyo kitu inaitwa manyoka, hiyo inatoa mguu mmoja kwa barabara, na hivyo ndio hiyo gari ina lose balance yake.
Hey.
Matatu hizi zimeonekana zikibeba makondakta wengi wanaofanya sarakasi hatari, huku wahudumu wakidaiwa kuwa walevi.
Guy. Ai, kinanishtuaga roho. Ai.
Michoro na bango la gari hilo la DTAT lililoandikwa Rebel Babies inaashiria jinsi wamiliki wake wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wanasiasa na maafisa wa usalama walivyo na ushawishi na ukiritimba.
Hey.
Dereva anayetambuliwa kwa jina Sam alikuwa miongoni mwa majeruhi.
Hey.
Umeua brother yangu, umepatia mama yangu heartache. Hata hukuacha hata apate watoto.
Ah.
Hata bila ya kusababisha masumbufu, majeraha na hata mauti, desturi ya madereva kujishebedua barabarani kwa mtindo maarufu nyoka nyoka inabakia kukataliwa abadan katan kwa kinywa kipana. Laban Shaban, NTV.
Lakini hii nyoka, by the way, nyoka nyoka ni nini? Unajua mimi kwangu naona, let me see. I have a video somewhere here. I have to, ngoja tunarudi huu mwizi huyo hapa. Sawa, tunarudi huu mwizi. Huyu mtu mnaona hapa sasa ni mgondi kubwa sana. But ngoja dakika moja.
Hiyo gari inaitwaje? Hiyo gari inaitwaje? There was a certain word they were using to describe that kamatatu. Ah, ndio hii hapa. Nairobi matatu crash kills. Fui, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Hey, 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 hey. Na niulize, ndo wale 16 tumepoteza huku juzi juzi. Before hii pia kulikuwa na kesi ingine ilifanyika pale pande ya KU. Kuna watu wa KU, wa Kenyatta University if I'm not wrong. Walikuwa wanaenda field trip acha nitaonesha, mbona napigia story. Anyway, point yangu ni ati ndio hii, this one of the video. Did I show you this video here? Ona. Kai Mungu. Ngoja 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 turudi nyuma. Hiyo kubend hivyo. Mnajua physics nyinyi ama mjui physics? Alafu wait, ndio hiyo. Ona nyoka katikati ya rodi. Mungu wangu. Na weight yote iko huku pande ya donda huku. So unaona pande nyingine inukangi, ni pande ya donda huku hivi. Na nyinyi mko pale ndani mnakula reggae, mna dance, mnafurahi. Hata mfikiri for a second that kitu inaweza overturn. Na dere zake zimeshika nini? Cause hizi ni nini unadu? Ona, bude kitu ni risky. Unless pande zote zimebalance, huku iko na equal weight na huku iko na equal weight. Sasa haiwezi overturn, haiwezi kula pande moja zaidi. Hiyo itabaki. Lakini ai, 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 hapa nimezeeka. Unajua pengine mimi ni mzee. I'm showing my age. But hapana. Mara nikajua brother yangu kwa gari kama hii. Nikajua mtu wangu kwa gari kama hii. Wala hata ili nifanye bidii hapana, animbaie gari. Vitz yenye imechapa hata ni third hand ama fourth hand, lakini asifanyi tukai. Walai. Ama nimwambie chukuaga Uber, day ndalipa. Bro, kitu ni risky. Bro, kitu ni risky. Alafu one thing you need to also remember is your weight. Your weight ikikuja hivi. Alafu ili turn ile pande ya donda huku. Iko wapi hiyo gari? Wewe, hey, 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 hey. Wewe. Ndio hizi hapa hizo scenes. Nyinyi mnacheza na mna joke na life sana watu. Na kuna hata mtu mmoja angemwambia simamisha hii kitu. Oh, mngesikia wewe ni mshamba. Wewe ni fala, buda ushazeeka.
Ile nganya.
Ndio hiyo.
Ha?
Ni nganya.
Kila mtu anauliza ni nganya. Sasa mdemu wako, mtoto wako amelaliwa na gari.
Ni watu wanabebwa hivyo wakitolewa? Huyo ako hai kweli? Huyo mwenye anabebwa hivyo ako hai kweli?
Hapana, yuko hai.
Eh.
Wamekufa mama. Ona, anu watu wanashuka kwa ndai saa hii, yenye imetoka kuanguka saa hii. Anu watu wanashuka natoka na dirisha hivi. Sasa niambie wale watu walikuwa wamelala ile side ya huko.
Ile nganya.
Dirisha ndio hii hapa.
Ni nganya.
Wewe dirisha inapasukia ukiwa hapa, ukikuvuruta hivi.
Ni watu wanabebwa hivyo wakitolewa?
Haya, wale watu wote walikuwa wamesaidia huko, hawajafunga seat belts, pia wanakuangukia huko hivi.
Huyo ako hai kweli?
Wewe unadhani kuna kutenda aje?
Huyo mwenye anabebwa hivyo ako hai kweli?
Eh?
Eh.
Let me ask you, what do you think will happen to you? Unadedi vibaya mtu wangu. Fetunganya accidents and several dead. Ona. Mimi niteni mshamba. But si unaona? Look, hata kama hujasoma physics, bro wangu unajua, hata wewe huwezi tembea hivi. Huwezi kuwa umebeba bagi pande. Wewe umebeba bagi pande, kitu mzito pande, alafu lean hivi. Chances are utaanguka hivi than ukilean side. So the fact that wote wamelean huku, lazima hii ni kifo. Alafu imagine hii weight yote ya nganya. Usisahau nganya pia ni mzito. Hii hata tuktuk bado ukianguka na tuktuk kuna ka damage itakufanya. Imagine nini nganya. Hawa watu wote kwa mlango wa 1 2 3 4 5. Hawa wote ni kuenda. Huyu mwenye amehanga hapa ni kuenda. Hii si ujanja. Hii si ujanja. Niiteni fala, hii si ujanja. Hii si ujanja. You have no business. Umetoka kazi, unaenda kwa nyumba, mnakufia industrial area. Aje, ona, huyu unaona ndio hii. Hii sidhani ni hiyo, lakini this one of those instances.
Akianguka atendekee kitu, hiyo matatu na driver mwenye alikuwa naye ambia washuke hapo.
Unaona?
Sasa hii ni ujinga gani?
Yeye ana text. Ah, analipa do.
Na unajua kitu moja, mmoja wa hawa akianguka atendekee kitu, hiyo matatu na driver mwenye alikuwa naye wana kesi papo hapo.
Ule mtu anani pesa anachukua na nika ni donda anaweka pochi.
Wewe unasema nini? Hata unaona huyu jamaa, si huyu conductor. Wakipiga tu picha hizo wa post.
Ona.
Huyo jamaa anaweza tafuta vizuri sana.
Si ndio?
Eh, dereva.
Inakaa aje? Si ati dereva haoni, anawaona.
Wewe unaona
Ambia washuke hapo. Sasa hii ni ujinga gani?
Hey, okay, I'm looking for that ka video. What was the name of that thing?
Hii ni after imeanguka. Hii ni after imeanguka hiyo gari. Ona, after imeanguka sasa inakuwa pulled. Ona, hii yote imesiaga. Ona. Damu zimejaa pale ndani. Horror. Na mind you, wale wenye so called survivors wameumia vibaya sana. Vibaya, si vibaya kidogo. Injury, kuvunjika vunjika. Watu wamevunjika vibaya pale hivyo mtu wangu. Si jokes. Detat, inaitwa Detat, si ndio? Da, Delat ama Detat? Detat. Lakini okay, I know. Okay, sijui pengine ilikuwa na kwani mbona kila mtu anasema ni ma snake hiyo movement, but hakuna mtu hata ameonyesha hiyo video ikipiga hiyo snake na ikaanguka. Unapata? I'm looking for the name of that matatu. Hey, imagine. Donda naye lazima angekufa. The tat, inaitwa the tat. The tat. Nganya. Na gari yenyewe bado ni mbichi. Ndio ishaanguka. Gari yenyewe ndio hizi. Uwe, kai, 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 kai. Hii ni tocha kwangu. Hii ni tocha. Kwa hii kai, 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 juvero yangu ina. Guy, hii unless uko madawa tu ndio kitu kile inaweza kufurahisha ukiwa pale ndani. Unless uko madawa, ile wewe uko madawa hujui, you have no sense of mali uko, haujui mali uko, ndio kitu kile itakubamba, sikudanganyi. Wewe kama ni mtu una akili yako mzuri timamu, kitu kama hizi kufurahi. Ndio hii hapa. Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii. Ilikuwa inafanyika juzi kwa barabara hii. Na niiteni mshamba, niiteni kienyeji, there's nothing cool about hiyo. Hiyo ni kifo inakuja. Jio weight ikienda hivi, hiyo weight itatipu. Hey, hey, Mungu, Mungu. Ai. Guys, mtoto wako ako ndani ya gari, wewe unajua mtoto wako amekaa tu kwa gari. Hii ni hora, hii ni hora kwangu, hii ni hora. Hii ni hora. Hii ni hora. Zi, zi, zi. Poleni, zeni, zeni. Najua na overreact. We, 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 we. Ndio. Hiyo ni hora kwangu. Fuck you, sitaki kujua kitu unasema. Hiyo ni hora. Akiona. Malifisa huyu alilaliwa na hii gari ka, hey, kwanza picha yake. Oi, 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 oi. Oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. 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 Now let me tell you the funny part. Not so funny but kind of funny, right? Hiyo part yenye nani? Wanaitwaje? Kuna watu walibia Donda do. Kuna watu walipona Donda pesa yote. Kuna watu walibia Donda do yote. Juu sasa ukishalandi hivyo nadhani ati Wakenya wanajali. Utaponwa. Ona. Do we really need this? Hiyo, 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 hiyo. Do we really need hiyo? Hadi mguu inainuka. We don't need all of that. Honestly, we do not need all of that. Hii ndio shida sasa yetu. You give some of us an inch, we take a mile. You give some of us an inch, we take a mile. We don't know how to appreciate the things we have. Tumebarikiwa, at least tuko na manganya culture, at least tuko na magari tunaweza design vile tunataka, tunaweza kama TV, tunaweza ka wifi, tunaweza ka DSTV, yani we can literally do anything kwa hizi magari zetu. But ona ile opportunity tumepatiwa tufanye, look at the way we are abusing it. Ile power tumepewa, ona vile tuna abuse. Ona vile tuna abuse. Ufala. Si wenyewe ndo tunajaribianga tu vitu sisi. Hapa sisi tu wenyewe ndo tunajaribianga vitu. There's nothing cool. Hakuna, I don't care what you say. There's nothing cool about it. Hakuna. Hata uniambie nini, hata unifanyie. Hakuna.
Mi acha tu nipande gari yangu. Kwanza hata mi kitu moja nikipandanga gari, hapo ndo mupata kucatch up. Sababu mi nakuanga mtu niko mbioni. So that's the time nita catch up na zile series zenye sikuwa naona, ama nita catch up na ile podcast ilikuwa nimedownload, ama nita catch up na ile movie something. Sana nataka kama ile kitabu nilikuwa nasoma bado sijamaliza. Hiyo ndo nataka nitulie. At least nipatie that kidogo moment kutoka tao hadi mahali naenda, nipate kumaliza hii kitu nataka kuona. Juu nikikaaga kwa nyumba hivi, vitu zinakuwaga mingi sana. To the point upatangi kurelax hata utulie. Sasa tena mimi kwa hiyo mbioni uniongeze tena kuniweka kwa matatu. Tena tina kelele, swivo swivo, swimbo swimbo, sijui snake snake nyoke nyoke. Mi tangu kitambo sijaipendanga hizo, sijaipendanga hiyo design. Mara moja mbili itakubamba. Ai. Kuna msi aliletanga demu yake mzungu, akamweka kwa gari. The whole time mdem alikuwa amefunga masikio hivi. The whole time mdem alikuwa amefunga masikio hivi. Kwa sababu hii kitu kwanza inakupiganga masikio hivi, unasikianga kwa uchungu mwingine hizo nganya. Anyway, kama una enjoy, think we jibambe, kila mtu anafaa kupitia hiyo stage, hata mimi nilipitia hiyo stage, wewe pia pitia ikuondokee venye mimi niliondokea. Sasa acha kwanza nionyeshe hii video, hey, before we go to the story my friend. Ngoja, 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 kuna kitu nilikuwa niseme kwanza, acha niseme kwanza ni nini? Sababu na feel nisipoisema. Acha niseme hapa hivi. Acha nikiukari na swibo swibo. Acha nikina udema hapa. Nataka kwa background model wangu. Now, ama niweke full screen. Acha niende full screen lakini kitu icheze kwa background. Ndio nikae gangster. Now, we all keep saying one term. One term, one term, kila mtu one term. Na hii inakuanga sana na sisi majenzi ama nyinyi majenzi. Unanipata? There's this age bracket ama this age group hatutaki Ruto. Sawa? Na ni sisi tunashindanga tumesukuma hii injili ya nini? One term. But of late tuna lose watu wanafaa kwa hiyo safari ya one term, watu wanafaa kwa hiyo kambi ya one term, tuna lose virahisi sana. Sawa? Nimwambia kuna watoto tulipoteza walikuwa na KU students, gari yao ili overturn hata before afike mbali wakadedi. Ndio watoto 16 tumepoteza. Unanipata? Haya, tusianze wale watu wamekuwa kiuliwa ya BNB. Okay? Haya, tusianze tena mademu amekuwa kitupwa sijui wapi, mdemu mwingine ameuliwa huko juice nini. Tusisahau hao. Okay? Haya, tusisahau wale wanajimada suicide daily. Tusisahau wale pia siku hizi wana give in kwa stori za madawa. Ila kwamba itafika point hii safari ya kusema one time ita work. Okay, ita work, but personnel itakuwa kidogo sana because we are not taking it seriously. Tungekuwa ni watu tuko serious na hii movement na tujichunge vizuri, tujiprotect poa, kuna unansesa tutakuwa tuna entertain. Sawa? Because yes, you are the leaders of tomorrow, but today matters. I don't know why we have to wait for tomorrow for us to be leaders. Unafaa kuanza kukuwa leader sahi. Sasa kama huwezi step up, uambie dere manzi chorea hiyo nyoka nyoka, we tupeleke tu mtaani. Tupeleke mtaani. Na wewe kama dereva mzima, we ndio the, like, we ndio like the leader of that kagari. We ndio umepata hiyo power ya kucontrol hii gari, hii machine, na kucontrol watu wote wako ndani ya hiyo machine. Wewe kama mwenyewe uko responsible enough to be like, nitapeleka tu gari straight, nita follow the rules na nifanye kitu nafaa kufanya vizuri, instead of trying to entertain watu na vitu za kitoto. Una entertain watu na vitu hazifai. Already you cannot lead anything. Na niko sure ni influence. Unasikia tu akikwambia nyoka nyoka dere kadere nyoka, so unapiga pararira na nini, ukiswibo swibo hivi, inaonyesha wewe mwenyewe hauna your own thoughts, you cannot make your own decisions. So as much as the government iko fucked up na iko fucked up kushinda kitu ingine, acha nikwambie ukweli, mi na wewe tunafaa kuwa tuna play a part in this. Me and you, we should take a part in this. How come tunakuwaga tumehold gava very responsible, but watu tunakuwaga nao hapa close tunawachanga wanafanya kitu wanataka na hizo ufala zote wanataka? How come? I don't understand that. Bro, kama huwezi stand up useme kani hivyo, acha mimi nishuke. Acha mimi nishuke. Pengine kuna mtu mwingine anaweza amua shuke na wewe. Jio ni ujinga. Unajaribu kuniambia watu wote wangejua naenda kudedi, watu wangapi wangesimamishwa washuke? Hata donda aseme siwarudishi pesa, wangekuwa za wewe na do. Tunaweza recover do, lakini hatuwezi recover hii mkono imevunjika sijui aje. Si watu wako hospitali, mkono, mguu, shingo, any ribs.
Watu wako hali mahututi. Hatuwezi recover hizo vitu virahisi. But kungekuwa na mtu ange step up aseme acheni ufala manze, tupeleke tu home vizuri. It's not like hizi gari, hizi barabara ziko na potholes kila mahali, like this nigga has to do all this. No. It's too much showboating. We are showboating too much for no reason. For no reason at all. At all, at all. If me and you, we cannot step up, we take up the leadership, tuseme acheni ujinga. Wacha. Acha hizo ujinga. Wewe tuendeshe tu gari straight. Tunaweza lead kitu kingine ukweli ya maana. Tuna vitu tunaweza fanya za maana. Ha? Gari inaenda inanua hadi mguu ai, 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 ai. Oh, ai. Inainua hadi mguu moja. Bado hujasema, nishukishe. Wewe kwanza ndio uko kwa dirisha. We, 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 na firimbi. Showboating to who? Unapiga nani hiyo nduru? Unapiga nani hiyo kelele? Who wants to see that? Who finds that entertaining? Hii niko sure mtu inamfurahisha ni mtu tu brainless ka wewe. Na unafaa kuja juu unajiuliza mbona na entertain watu brainless na mimi siko brainless. So now we've lost a couple of people. Tuna lose watu wengi sana manze. Watu wanafaa wanatusaidia huko hivyo mbele kwa future. Unanipata? Hadi ule sister yake amesema hakumpatia hata chance azalishe. Imagine you have a good job, you look nice, but hauna familia. Umetoka, legacy yako imeisha hivyo kwa matatu ukitoka tao na mtaani, nini yako inaisha tu hivyo kwa rodi. Tutatujui ni ngoma gani ilikuwa inaimbwa hapo hivyo. Watu wananuka jasho obvious kwa gari, alafu una dedi, maisha yako inaisha hivyo. Just like that. Toka hapa. Hapana. We need to start finding vitu zinafaa kwa za tufurahisha, zinafaa kwa vitu kubwa sana. Acha niwaambie ukweli, we are entertaining mediocrity vibaya sana. Vibaya sana. Acha ni show watu wangu. Tuna entertain mediocrity vibaya sana. Now guess who are not entertaining mediocrity? Wala watu kwa gava. They found a way to steal from us. They found a way to imagine. Wala watu si ati ni watu smart kutushinda. Let me show you the quote kwanza. Before ni rant hapa hivi. Let me show you. And he is nani? He is what nini said. Anaitwa nani? Anaitwa si, ni El Chapo, si El Chapo. Anaitwa nani? Huyu mtu alikuwa nini? Drug dealer. Anaitwa nani huyu drug dealer? Narcos. Alikuwa anaitwa nani? Narcos. Anaitwa nani huyu Narcos? Ni Narcos kweli? Mtu aniambie jina yake. Oh, na lag, poleni. Bado na lag. El Chapo. I think that's the name. Is it really El Chapo? It's not El Chapo. Anaitwa nani huyu mtu? Ilikuwa imebeba excess. Ilikuwa imebeba excess hiyo gari. Ilikuwa imebeba excess vibaya sana. Vibaya ka kitu ingine. Si El Mencho. Ule alikufa 1980s. What was the name of that guy? Ule alikufa 1980s. He had a Miguel Felix. No. Miguel, tafuta jina Miguel. What's the name of this guy? He was based in richest drug dealers in the 80s. Hadi watu walifanya nini yake? Richest drug dealer in the 80s. Escobar. Thank you. Let me show you what Escobar said. I want you guys to understand. Here's what Escobar said. Escobar said about leaders.
Hii hapa. This is what I wanted to show you. I hope it, shit. Haijakuja full screen. Acha nione itakuja full screen. He said, can you guys see this? He said, there are 200 million idiots manipulated by a million intelligent men. Pablo Escobar said there are 200 million idiots manipulated by a million intelligent men. Please, please, guys, please. Nisikie na mnisikie vizuri tafadhali. Yo, nisikieni tu na mnisikie vizuri. There are 200 million idiots manipulated by a million intelligent men. Are we clear on that? So, nikiona watu wanahang hivi kwa matatu, yet people who own those matatu wako kwa gava. Those are the a million men manipulating 200 million idiots. Umekaa kwa hiyo gari umenyamaza na unajua hii gari mazina driviwa vibaya. You are among the 200 million idiots. While those people wale wanajua hiyo gari already insurance ishalipiwa, wanajua insurance ishalipiwa, ishafanya hizo vitu zote. But mama fulani amepoteza mtoto wake, sister yake amepoteza brother yake. Unanipata? Mdema alikuwa amekaa mbele amededi, who did not have to die, but because she was among the 200 idiots, never said anything, yet alikuwa amekaa na dereva hapo hivyo. Na hizi accident zinafanyikanga in a second, in a split second, bro. Ni manuva moja hivi mbaya akihepa kitu na ni fuf, ni hivyo. Makondakta wenye walikuwa wanajaza watu ndani, instead of kuambia tu kaeni chini, hawa wanajaza watu ndani wanacheza cheza. Kwa hiyo nini? Those are among the 200 idiots. So we could hate the government. Nataka tuchukie government, nataka tuchukie kabisa, but remember we are the motherfuckers who chose those idiots kuwaka huko hivyo mbele. Sisi ndo tuliweka wakumbavu huko hivyo kwa kiti. Mimi na wewe na watu wengine tuliweka wajinga huko hivyo. Sikia. Si ndo mafala mtu wangu. There are 200 million idiots manipulated by a million intelligent men. Sudi anasema Sudi ya kusoma. He's among the intelligent men manipulating us, coming up with laws that affect us. Ndio maana these so-called manipulative men wanaweza amua tunaleta corona na itakuja na kuna kitu tutadu. Watatuletea tu nganya sisi, buda, mwana nganya mpya, tunafurahi. Kumbe that will be the end of us. Come on, man. Come on, man. Amekuti inanijamisha. Inanijamisha. Sometimes inanikasirishaga sana, inanikasirisha to an extent yenye inafika point watu hii wanachoma shule, watu hii wanachoma chuo. Alafu mpumbavu fulani anatokea ati mbona wako na CCTV hapo for privacy. Mi nafaa kwa Kenya moja na mtu ana reason hivyo mimi. Toka ujinga hapa. Nafaa kwa Kenya moja na mtu ana reason hivyo. Sisi tunaongelea wauaji, tunaongelea wauaji, watu wameua msee. Wewe unashughulika na CCTV na privacy. Everyone has a price. The important thing is to find out what it is. And this is what God... Nai, everyone has a price. We just have to find out. The important thing is to find out what it is. And I'm going to take you to that price that you're speaking of just right now. This is the story I wanted to talk about right now. So, nimekasirika mbaya sana. Nimekasirika yangu yote. Hata siwezi jifanya sijakasirika. Let me show you some of the intelligent men na vitu intelligent men wanafanya. Ona.
Oh, ngoja, najua tuna focus na ona kwanza nyumba yake, gari ni ngapi? One, hii inakaa ni yake, hii pickup ni ya kupiga tu mashughuli zake za hapa kule. Wewe ndio niletee chakula ya mbuzi, chakula ya ng'ombe, chakula ya nini, kaniletee sijui simiti ya kuweka kabro, nini nini, ile inakaa ndio yake ya familia, na ndio gari ingine hapa hivi. Yeah? Cheki nyumba venye inakaa, my friend. Ona. Juu ya akili, cheki nyumba venye inakaa, akili tu. Yeah? Ona Prado. Ni yake ama ni ama polisi? By the way, sikuwa na hesabu. That's him, right? Ni yeye. Yeah, that's him. Ameshikwa. Cheki. Ona. Wewe unadhani ni suitcase ati mtu anaenda safari, kumbe ni mamilioni na mamilioni amejaza hapo hivyo. Ya inaitwaga pesa ya umma. Ndio ule. Alafu ona kitu ulikuwa unataka uone. God did small God, yes, small girl big God. My brother, pigeni tu maombi muombe, Mungu ataonekania. That is them manipulating us because they are more intelligent than us. They found a way. They found a way to hack the matrix. Hawa wanacheza na the matrix. Sisi tuko hapa hivyo tunaambiwa ombeni tu. Ni sio siri, ni maombi, si uchawi, si urogi. We omba. Kama mimi niliomba nikapata hii, we mbona usiombe upate? Fool. Idiot. Ona mamilioni, mamilioni ndugu yangu, ona ndo hizi hapa. Fuck, mazi inakaa poa. Ooh, inakaa fiti sana. Looks good. Ah, fuck. Woo, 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 wey, nikalia poa. Cheki mrembo pale juu. Baby, baby. Look at that. Ah, yeah. We deserve each other. Hello. Hey, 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 look at that. Mi na yeye tunakaa hapa hivi tukilia hakuna ganji. Hakuna do, wewe unajua hakuna do hapa hivi. Cheki mtu wangu. Now, I need to find the story because I need to find the story. What's it called? Before I show you that, there's this. The story was see, it's not this, not this, not this. There's this other one. This is the other one. Yeah, there's this other one. Magari zilikuwa tu zinagongana, zikiendelea kugongana, zikiendelea kugongana. Haya, ndio hii hapa hivi. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Who started it? Who started it? Oh, wana rewind, wana rewind, wana reverse. Oh, imeanza hapa. I would love to know what happened hapa hivi. Nataka kujua ni nini ilifanyika hapa ndio ikaletea accident yote hadi huko hivyo mbele. Unanipata? So that's what happened today. Now let's find out about what's the name of this guy mwenye ameiba do. Chief officer. I didn't even read the story. I was just looking at the money. Sorry. Let me read the story first. East Africa Anti-Corruption Commission Kenya recover 65 million from Nairobi County Chief Officer for Urban Planning Patrick Onalo's residence in Syokimau in ongoing graft probe. Now, Mimi, what's one thing I don't know is what's a Nairobi County Chief Officer? What's a Chief Officer? Chill, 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 chill. What's a Chief Officer for Urban Planning? Kasi juisi, nafaa tu kuuliza Google ama if I don't know something, mimi sikatai sijui kitu, nataka tu kuuliza Google at least I want to understand what's it all about. Paste. Chief Officer for Urban Planning Nairobi is okay. Oh.
Oh, okay. Oh, anaitwa kaa wewe Patrick. I hope uko na akili kaa yeye, I hope uko na kichwa kaa yeye. Haya, so build environment and urban planning sector. This section has three sub-sectors which deals with the functions as follows. Land sub ndio hapa. Urban development and planning sub-sector functions, county urban development planning and urban design. Kimka kupanga tao ama county urban development control ni kazi ile maendeleo za tao something. County urban development research and statistics, planning, compliance and enforcement, urban policy and research. I don't think I found the answer I'm looking for. No, I haven't found. Let me see. His docket is highly influential in the capital and is responsible. Oh, yeah, okay. Development approvals, managing building permits, land subdivisions, and change of use application. Someone just said it in my comment section. Amesema this guy is one of those people who was in charge of building those two houses. You remember those two houses which unachiki hao imejengwa, kesho hao imeporomoka, imeanguka, imeanguka, imeangukia watu, imeua watu. Inasemekana yeye alikuwa in charge of kujenga pia na hao kama hizo. Na pia managing building permits. So nyumba yote unachiki Nairobi imejengwa, they had to go through this guy's hand. And you still see some houses zimejengwa kwa riparian land and you wonder how those houses got built kwa riparian land. Guess who played a part in that? Patrick Analo. Sawa. Urban order, enforcing urban order, pole. Enforcing planning, ya tuko hapa hivi. Enforcing planning guidelines, decluttering the CBD and overseeing the regularization of unauthorized development. Inamaanisha nini? Enforcing planning guidelines, decluttering the CBD and overseeing the regularization of unauthorized development. Hiyo sijaelewa vizuri. Okay, pole. Yani, okay. Ana declutter the CBD, yani huyu ni mtu anashughulikia CBD na pia ana oversee, yani venye vitu zinafanywa, development gani jaisha, ana oversee na zile zinafaa kuwa zinafanyishwa. Pia anapeana planning guidelines. Sasa hapa hivyo anaambia watu hapa hivi na hivi ndio inafaa kunafanywa. Tuna plan kufanya hivi, okay, sawa. Hivi na hivi ndio inafaa kufanywa ndio iende vizuri. Sawa, policy implementation, steering major initiatives like the Nairobi City County Development Control Policy and land rates reform. Let us look at some of his recent development. In an anti-corruption operation, the Ethics and Anti-Corruption Commission or Ethics and Anti-Corruption Commission arrested Mr. Analo following raids in his residence in Syokimau, Machakos County. Imagine, ako Machakos County, but ako in charge of Nairobi CBD. Anatoa pesa Nairobi, anapeleka wapi? Machakos, Syokimau. Cash recovery, EACC detective recovered approximately 65.3 million in hard currency. Whoa, 53.3 million and wow, 51.3 million and 130 US dollars. 130,000 US dollars. 130,000 US dollars, my friend. Stashed at his home and in his vehicle's boot. Hey. The agency is investigating him for conflict of interest, abuse of office, bribery and possession of unexplained asset. Hapo sasa. Possession of unexplained asset. Unajionaga watu ile mshahara wameandikiwa na ile life wanaishi haziendanishi. Life unaishi wewe mwesh na kenye imeandikiwa mshahara wako haziendanishi. Wewe unaishi kama celeb sana, wewe na Lil Wayne hapa na hapa. Kumbe this is what they do. Unanipata? Ana abuse of office. Obviously they abuse the office kwa sababu they get to decide what to do. So whatever they do, it will be in their own benefit. Bribery, nani ajua watu wanachukuanga bribery mingi sana. Hata kitu ikifuatiliwa vizuri utapata Sakaja had an hand in this thing. Sakaja pia alikuwa na mkono yake ndani ya hii cookie jar. I'm pretty sure investigation ikipigwa vizuri, Sakaja alikuwa na kamkono kake ndani ya hii cookie jar mahali. I'm pretty sure of that. The allegation, investigators suspect he received over 170 million in suspicious M-Pesa and cash deposits between the 2019, 2020 and 2025-2026 financial years. 170 million. Kai, hata karibu nitoe kiti nitupe huko. So between 2019 Na 2026 amekula 170 million. Na sisi tuko hapa tunalia hakuna do. Tunalia hakuna ganji. Tunalia hakuna ganji fadhela. Hakuna ganji. Fuck raia na ujinga. Tuambie ujinga watakuniambia. Kuna ganji aje? Na watu wanakula 1 point Acha nitafute nini ya nganya. Eh? No, tushatoka kwa nganya. I've already ranted. What's the name of this girl? Patrick who? Anaitwa nani? Anaitwa nani? What's the name? He was, kuna kajina fulani hapa. Chief officer. Kama siwe baba, ningekuwa wapi leo?
Now, the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, has arrested Nairobi County Chief Officer for Urban Development and Planning, Patrick Analo Akivaga, on allegations that 65.3 million shillings was found stashed in briefcases during a raid at his residence in Syokimau, Machakos County. The commission says it is investigating allegations of conflict of interest, abuse of office, bribery, and possession of unexplained assets. EACC alleges that Analo receives millions of shillings in cash and through mobile money services. EACC further claims that Analo has accumulated immense assets that are disproportionate to his known legitimate sources of income. During the operation, other valuables recovered include several title deeds, motor vehicle logbooks, laptops, and approval plans from Nairobi County Government. He is expected to be arraigned upon completion of investigations.
Today's operation yielded valuable evidentiary material to support the ongoing investigations, which include Kenya shillings 51 million 300,000 shillings, that is Kenya shillings, and US dollars 113,000 US dollars.
Hey.
The US dollars is approximated to be about 14 million.
Hey, Nyasaye. Yaani umekaa na 14 million tu kwa nyumba. On top of that uko na manoti. Kitu 50 something million. Yaani imagine bro, unaona 50 something million kwa nyumba hivi unafungua suitcase. Ah, yeah. Hey, hey.
Thereby giving us a total of about 65 million.
Okay, you know why I'm lagging? I've come to realize every time I play the video on the internet, na lag. So, enda tu na nini?
300 thousand.
Enda na inaitwaje? Enda na the vocals. Enda tu na kenye unasikia, kenye unaona simu important. Ina hang sana nikicheza video. Nilikuja kugundua kitu tangu jana na sijui mbona. Safaricom mkundu zenyu, maumbo ya nyinyi.
Which was recovered at his residence in Syokimau within Machakos County and in the boot of his vehicles. Other valuable
I think tushasoma hiyo part. I don't need to play that part that much. Hey, Patrick. Patrick analo. Analo kweli. Kaa kuna mtu analo ni Patrick bro. Patrick analo kushinda mtu yoyote. Hey. Hey, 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 hey. And then look at the fat fuck. Oh no, fala bro. No, for real, look at this fat fuck banze. Check. Kaone. Hata kai mwizi. Hakai. Hakai hata mwizi. Muone, kazuri. Pata kidogo alipewa power. Unaona mtu mnyonge ukimpea power, what they end up doing? Kuiba viholela. Kuiba bila kufikiria mara mbili. Ndio huyu hapa. Kuchukua na kuchukua na kuchukua. Yaani hata ufikiri mara mbili.
Kuchukua tu kabisa. And this brings me back to my point I wanted to say. Let me search for the salary kwanza before I rant about something, something. Thank you. That was a good observation. That was a good observation. Patrick Analo. Patrick Analo. Salary per month. Kweni ready kutoka mbio. Bro, wezi amini. Bro, wezi amini salary yake, wezi amini salary yake, wezi amini salary yake. Haya, ndio hiyo, nini salary yake ndugu yangu. Patrick Analo Akivaga, the Nairobi County Chief Officer of the Urban Development and Planning, earns a gross salary ranging from 217,000 to 270,000 per month to 283,000 per month. Silituambia? 270,000 per month to 283,000 per month. But you've seen the way he's living. But obviously, whatever he's earning now, he didn't start just earning it sai sai. Like alianza mahali. There's another story. Even though I'm not familiar with this story, but let me see if I can. God did it. What's this? Hiyo Patrick Analo. Ndio hiyo hapa. The new secretary of Nairobi, Honorable Patrick Analo, is a diligent, competent man, a planner, urban manager of high repute. He attended my classes in Masters of Urban Management in UN, where I was the program coordinator. He was one of our top graduates. Okay. Inaitwa nini? Sarcasm. Ndio hiyo, God did it. Siliwaambia. Na mademu ngapi mnaonanga mdema anapost hivi kwa, ama unaona mdema ako half naked, almost naked, but ukienda kwa bio yake, Christ is King. Isaiah chapter 3 verse 4, Proverbs chapter 3 verse 5. But ukiangalia ma video na post, ukiangalia mapicha na post, naked. Mapornstar, mtu ananyonya mporo lakini amevaa rosari. But ako pale hivyo anakuonesha penye yeye ndo ameokoka, yani watu wanachezanga na jina ya God. But there's something these guys know that we don't know. Okay, this is what I wanted to say. This is my rant. And my rant is this. So many of us, lakini msione nikaa nimelipwa na gava. Sifanyi gava kazi ya ukweli mbele ya Mungu, sifanyi gava. Sifanyi gava kazi. But I wanted to tell you something. All of us were fixated on kutoa Ruto. Hata kesho tunaweza amua to charge in to State House na tutoe Ruto na aende. Hiyo si shida. Unaona mtu kama Patrick Analo, hawa watu wako huku chini chini, hawa ndio tunafaa kuwa tunaanza nao kwanza before tufikie bodi pale hivyo. Hawa ndio tunafaa kuwa tunasafisha kwanza. Tunaanza na ma MP, tunaenda na ma MCA, tukienda hao kwanza ndio tunasafisha hudhu, hao kwanza. Sijasema ati Big Man asiendewe, wala ataendea Big Man aende, lakini hii hawa Big Man anaweza toka ondoke, lakini imagine msee Big Man ametoka umeondoka, msee angebaki nayo 65 million, na hiyo ni hapo hivyo. Hatujui wenzake wako na mangapi kwa makeja, wamekaa tu nazo, wamekaa tu na madoo hivyo. Mind you pia kuna ma title deed, amepatikana na ma logbook. Huyu ni mtu ako na assets. We are talking about assets. Because mtu wote ako na inaitwaje? Title deed. Huyu ni mtu ako na asset ingine bigi sana. Nairobi. Title deed Nairobi, ndugu yangu. Hatujui ni area gani. Pengine it's in a prime location. So literally this guy in his possession had billions upon billions of money. Sasa nyinyi mnashughulika na one time, sawa, lakini hizi ma nuisance, hizi ma nuisance tudogo tudogo hizi za chini, hizo ndo tunafaa kudeal nazo kwanza vizuri. Ndio ile siku mzae anatoka akiendaga zake, hawa watu walikuwa wanakaa chini wakiibaiba hawaendi mahali. Juu do inaibwa pia na watu wa chini. Do pia ibu tu na watu wa juu, watu wa chini pia natuiba mtu wangu. Sasa imagine uwe ni wa Nairobi, hatujaenda kwa Mombasa, hatujaenda kwa Kakamega, hatujaenda kwa Siaya, hatujaenda kwa Kisumu, hatujaenda kwa Wajir, hatujaenda kwa Mandera, hatujaenda kwa nini inaitwaje hapa hivi Nakuru. Hatujaenda hata Kiambu. Bro, unanipata kitu nakuanisha? Na huyo ni nani officer? Huyo ni something officer. Anaitwa nani Omba Faku.
Urban Development and Planning. Chief County Officer, Nairobi County Chief Officer of Urban Development and Planning. Chief Officer ako na maziwa ka hiyo. Chief Officer ako na plawa ka hiyo. Ah, hapana. Ah, ah. Hao ndo mimi nataka. Hao ndo tunafaa kuwa tuna target hao. Juu do ziko na mafala. Do ziko na ase. Do ziko na ma CS wamezieka tu mahali, mtu wangu. Do ziko na ama women rep. Unasikia ati juzi ameenda West, ameanza kupatiana mkate na maziwa. Akitoa do wapi? Hawa watu ndo wako na do zetu, bro. So hata kama ni kuattack, lazima tukua tu strategic au attack tu kiolela tu, unaenda tu tumbo wazi. Tomba mzae kwa hawa hatu dogo tudogo ndo tuna. Na utapata kuna neighbor wake hata hajui ako na mgondi kando. Hajui ako na mwizi hapo kando na alikuwa leo na 65 million. Nigga had $130 US. $130 US ziko kwa nyumba na zingine ziko kwa buti ya gari. Mtu hata hajui. Ndio hiyo. Ndio hiyo Priscilla ameuliza swali poa. Kama huyu yuko na 220 million, na je watu kama Joho, Sudi? Kwanza Joho is swimming and diving in money. Joho ni mtu sahi bafu yake akiamua ni kuweka gold kila anaweka. Ah, fuck. Yaani nakwambia ni ngori. Ai, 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 ai. But we need a, we exactly. We need a new regime change. This is what I'm calling for. New regime. Not just a president, a vice president na nini. Regime yote mzima. Yote mzima itoke. Wote. Na si kutoka tukienda mtaani, ni kutoka na kurudisha mali na kurudisha unaingia stage. Na tusimame firm na hiyo kitu. Ai, naambia nyinyi nabonga tu. Mimi naona watu wanaandia prezo ni kozi ya nyia mju. Prezo yes akona kapawa kake. But kuna wezi wanajificha kando yake hivi. Hauwezi ona sura zao, but wanaiba. Wanaiba kama the fuck. Kama the fuck, bro. But I will tell you this. This I will tell you. And I will forever tell you this thing. We should never, at one point in time, be among the idiots. Mi na wewe tunafaa kuwa tuna overwork to be among the millions taking advantage of the idiots. I will not be ashamed to say it. Mtu wa pikipiki ameletewa reflector, akaletewa na kofia na akajaziwa pikipiki full tank. Alafu siku mzima atashinda one time, seven time, two time, dik tom, dik tam, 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 sema tam, sema woya, wananchi nye. Mi na tunafaa kuwa na position kuona uni fala. Sitaamsha ufala. Ni mimi nijiamshe, ni take advantage of nani huyu fala. Because kuna watu wanafaa kuwa taken advantage of. Mi siko hapa kujaribu kurevive mtu hawezi revivika. I'd rather be in the position yenye mimi ndo na take advantage. Call me fucked up, call me weird, call me bro, hatuwezi amsha kila mtu. Hata tutake aje, hatuwezi. Understand the game, then play the game to win. Mi nataka kushinda hii game. Mi nataka kushinda hii game vibaya, nataka kushinda hii game shinda mtu yote. And by any means I will have to win this game, I will go for it. Okay? I'm not saying ati sana nimechukuliwa nitaingia government, hapana. Na yani I hope unaelewa kitu namaanisha. I hope unaelewa kitu namaanisha. Anywhere unapata tu kuna watu wako willing to spend their money blindly on some stupid shit. Why don't I sell you that stupid shit? Why don't I? Nataka hiyo do yako, nataka kuwin. Anytime. That's the game. I wanna play the game. I wanna win. I wanna enjoy the game. Mi nimechoka kwa hii side ingine. Sikuwadanganyi, nimechoka kwa hii side ingine. Mali vitu haziendi poa. Fuck. Kitu inanikasirisha. Ai, kitu inanikasirisha mbaya sana nikiimagine. Ati sasa mi niko hapa naomba, najituma, nafanya the right thing, which is good, which is okay, kwa sababu huyu msee sahi anaenda kudeal na makesi, but not for long. Hai, kwa sababu pia watu wako kwa hiyo EACC, nigga. One and the same thing.
Kuna mtu yote ameumizwa na hii wizi? Kuna mtu yote ameangamizwa na hii wizi? Hapana, it's just corruption, graft. Okay. Hiyo kesi iliisha. Amerudi kazi. Atarudi kazi na ataendelea kutuibia. And there's fucking nothing tutafanya. Tutaenda tuandamane. Tuuliwe wenzetu wetu. Wapigwe bunduki wengine wetu. Yeah, true. Anasema tangu azaliwa jiona regime imetuiba kama hii iko sahi. Corruption to the core. Very much corrupt. Very, very corrupt. But it also started with Uhuru's regime. It was also happening with Kibaki, even though Kibaki, it was not that prevalent because they just came from Moi. Hiyo pia ilikuwa pia na ujinga zake. You get? But hii regime, mi naambia ni kufagia from top to bottom. But kufagia si shida. Is who is going to step up and take their place. Who is going to step up and take their place? That is where me and you come in. Brother, my sister, that is where me and you come in. So you can either see yourself as the lion about to dominate this whole jungle, or utajiona kama the gazelle, you have to hide from the lions because you never know when they're going to devour you. You decide what to do. But me, I'll tell you, I want to be on the winner side. By any means, me, I want to win. Any means. Sawa. Hakuna mali anaenda ni big fish. Ataachiliwa. Ataachiliwa. Kuna hata ataguswa tu hivi. We, baba, una hizo, toka enda. Na usijaribu kufanya kuiba tena kama hiyo hivyo na imeisha. Si unangoja tiekwe kamba nyongwe. Wapi? Wewe ni fala ni. Unajua Kenya ama unaisikiaga hii Kenya? Inakuanga hivyo. I'm thinking about tomorrow. Haya. That's the end of the show. I think tumegusia kila kitu ilikuwa tugusie, ama kuna kitu nimeacha? Because ilikuwa tunatuongelea nganya na huu mwizi na venye government ni sisi tunafaa kuwa tuna step up. Tukulea mafala. Mafala wamelala wengi sana. By any means necessary. By any means, but not sucking dick, but by any means necessary. Lazima tuingie kwa hiyo kitu, kwa hiyo position, lazima tukule. We have to hack our way into your system. We have to hack our way. Tupate hiyo stream, hiyo stream ina nini maji, hiyo river. Hata mimi nataka kuchannel some part of it ingie kwa shamba yangu hapa. Nianze kuota my plants, nianze kuota my, nianze kupatia at least wanyama wangu maji safi inatoka kwa hii river, maji safi. Mbona nisikunywe maji? Mbona? Nataka nioge nayo maji safi, nataka kuingia hapo hivyo. So whichever means mimi nitapata kuingia naingia. Again, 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 please let me make this very clear. Sisemi kuingia kwa government. Namaanisha tu nikipata mboka mzuri, hata si mboka mzuri, nipata shughuli mzuri yenye inafaa kufanywa kuingiza ganji na kuna mafala melalisha na unaweza wachanua na wataki kuchanuliwa, naingiza kwa pori yangu, naingiza kwa mfuko yangu, naingiza kwa mfuko yangu. Sawa, inaingia kwa mfuko yangu. The world is ours, mazi. The world is ours. The day utakaa chini, umeditate, uangalie left. Sasa naangalia right, lakini kwenye unataka angalia left. Tena uangalie left, tena uangalie north, tena uangalie south east, uangalie south west, uangalie ugundue walai. Okay. Sikuwa nimejua hizi vitu zote aje. Yaani watu wamelalisha hivi. Na mimi niko pia na watu tumelalisha. Nigga, always look above the rest. Always, always, always. Let me search for that picture. Kobe Bryant picking. Natafutia picha fulani. Basically, najaribu tu kuambia we need to stand above the rest. We need to make sure We are above the rest, my friends. Because watu wengi sana wana doze. Watu wengi sana wana doze. Tusikuwe among watu wana doze. Tusikuwe among watu wana doze. Okay? Me have done my part. I've done everything I've ever wanted to do with you guys. Nimwambia vitu zote zenye nafaa kuambia. Hakuna kitu sijawashow. Hakuna kitu sijaonesha. Everything. I've done my part. I've tried my best. Walipata? I've done my very best. Kila kitu nafaa kufanya nimefanya manze. So sasa sijui nini imebaki. Na tuko hapa daily. Mi kitu inanibamba na hii conversation ni at least it's productive. Sitaki tu nikuja hapa nifanye live stream tu kufanya live stream. Nikuje tu nikae hapa tu tunabonga, kumbe hata tubongi. Natafuta picha ya Kobe Bryant sijaipata akichungulia. But anyway, I just wanted to say make sure your head is above the rest. Make sure your head is above the rest. Watu wengine wakiwa hivi, unajaribu tu kuangalia hivyo. Sawa. Me, I'm done. Hopefully I get to know my fate kesho. Kama nafukuzwa kwa hii nyumba na venye naenda, but nataka kufua kesho, nataka tu kukuwa ready, nataka kuanza kupack zile vitu naweza pack. Ikifika ni hapo, tabaki tu nimeachia mtu nyumba yake na roho safi. Sasa from there I just have to plan my things. And tomba Google na tomba YouTube, mliliangusha vibaya sana. Na mimi ni mtu mzuri. YouTube na Google. Mimi ni mtu mzuri. You had no business kunifungia account yangu ya do. Mnakwamisha do pale, mnaniambia ni haina haja. Because hakuna hata kitu nishaisema very controversial. Hakuna. Mimi ni mtu napiga shughuli vizuri. Ameniangusha. But then again, I cannot blame them. Pia mimi nitajiblame. I'm gonna take responsibility for my faults. Ningekuwa nimejipanga mapema, singefika kwa situation. But me, I'm those fools who learn from their mistakes. But nimelearn. Sawa. So it was a good live stream. It's a very lively live stream. And I appreciate you guys. Hopefully tutakuwa hapa kesho. But for all it's worth, I just want to say thank you so, so much for everything. So kwa sahii tuende tulale, tungoje tusikie fate kesho venye kutaenda. But nasema tu asanteni sana sana sana. And please, please, please be among the million people manipulating 200 idiots. Please be among those that 1 million people manipulating 200 million idiots. Be among that hand, that million. Be amongst those that million. And step up and call foolishness. Step up and call out mediocrity. Do not take part in the mediocrity. We don't need that. Mi sitapanda gari napiga nyoka nyoka, nisimamishe, acha ni hata sitapanda, mi najijua sitapanda. Na the best thing ni nini? Hata utapata hiyo space. So shukuru Mungu. Usiende kupanga line ya Super Metro pale na kuna gari zenye bado zinaenda tu the same route vizuri, safely, kushinda hiyo ni ujinga. Unanipata? Leadership ianzi na kesho, inaanza na sai, inaanza na nyumba yako, inaanza na akili yako, inaanza na roho yako. Ianzi na ukienda church, ianze ukienda job, ukiwa hapo leadership inaanzia hapo hivyo. Ukiwa hapo inaanza hapa, unajibebaje, unajifikiriaje, unajionaje? Unanipata? How do you see yourself? How do you speak to yourself? How do you speak of yourself? Change. Never. Usiwe finish statement yote inakwenda kusema kitu negative. Ati mimi si we. Jipige hata kofi. Ati sidhani na we. Jidunge hata kisu. Because hakuna kitu wezi. Hakuna kitu wezi bro. Hakuna. Ona mafala wanaiba 250 million. Ona mafala wako na 65 million. Ni mtu hata ukikaa hivi pamoja ukimwangalia hata, but hii anajua kucheza nayo. Pia ako in a position anaweza access hizi funds, anaweza access hizi do, anaweza access hizi resources. Sasa hata ukijipata in that position, ai, cheza kama wewe. Heri matatu ufike. Heri matatu mzee na ufike. Yeah. Kweli.
But kuna wale obviously unajua, just because umepanda matatu mzee haimaanishi huwezi pata ajali. Okay. Kama my chances of kupata ajali ni 50%, nikipanda gari mzee ama basi najua ina reduce inakuwa 10%. But nikipanda nganye napiga nyoka nyoka, chances of me getting into an accident na ama mi kukufa zina shoot up to 90 ama to 95% ama 80%. I will take the 10% all day, any day, every day. Hizo ngoma naweza eka kwa earphones nisikie, naweza jirusha rusha hivi kwa kiti nisikie, naweza swibo swibo hivi kwa kiti yangu nisikie. I don't care, free will. But nikienda pale kwanza unalipa twice the fare, alafu tena uende kuna chance ya kukufa. Ah, hiyo ni ujinga. Not gonna do that. Me, I'm done. I'm really done for this live stream. I love you guys so much. Let me read you the Bible again. Na nitarudia tu ile verse nilisema jana. Sitaacha kurudia verse. Sasa nikaa naonesha tuma kwa bill number. Siwaoneshi ati pay bill ya buy goods ya 3175034. Of course hizi onesha pay bill ya kutuma buy goods 3175034 zizi zizi. Nitakuwa nawadanganya nikiambia ati nataka munitumie vitu hapo hivyo mingi sana. But kama utatuma pay bill number ni 3175034. Okay? Yes, thank you. Anyway, I'm going to read you that verse niliwasomea jana, because I think it's a very, very, very powerful verse. And the verse is Proverbs chapter 6 verse 6, and it says, Go to the ant, you sluggard. Consider its ways and be wise. It has no commander, no overseer or ruler. Yet it stores its provisions in summer and gathers its food at harvest. How long will you lie there, you sluggard? When will you get up from your sleep? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to rest, and poverty will come on you like a thief and scarcity like an armed man. Do I need to repeat that? Basically, be like the ants. You do not need a commander, you do not need an overseer, you do not need a ruler to do your best. You do not need to go through the stupid things I've gone through to learn that you need to store in case summer inakuja. But hata mimi nilikuwa nimesave save to do, by the way. Nilikuwa nimesave do, sasa nilikuwa na overspend. Me, I'm not an overspender. Stop lying there, you sluggard. Unakaa tu unajihurumia, hakuna form, hakuna kitu ya kufanya. Move, my brother. Move. Movement. A moving man sooner or later catches his luck. Move. Ataka kuna kitu nadu. Angalia mtu kaki na Vinde. They always moving kwa hizo IRL. Ukiangalia vizuri, they're just moving. They're just moving. Sawa. A little sleep and a little slumber and a little folding of the hands to rest, and poverty will come on you like a thief and scarcity like an armed man. Avoid porno. Porno ni worse ka cocaine. Najua mtu anasema iko upside down. Yeah, si iko upside down, iko reverse, ni kama kioo, ni mirror. Iko na hiyo mirror. Na sasa sijui siwezi hivyo ndo sasa iko upside down. Hivi ni mirror. Na sijui mbona nini ilikujage kafanya hivyo. Sawa sawa. I love you guys. I appreciate you guys. I honor you guys milele. You'll forever be my favorite people. And it's time to take over your world. Sawa. I thank God nilitoka kwa hiyo story ya porno kabisa. And I'm really happy because nilitoka kwa hiyo story ya porno kabisa. Na nilijiandikia check ya, ilikuwa check ya how much? Ilikuwa 100 million. Niko na hiyo check ya KCB. Nikasema nisipoona porno for 90 days ama kunyonga for 90 days, on the 90th day ndakuwa na ka 90 million yangu, ndakuwa na 90 million yangu hapo hivyo. Sawa. So I'm glad very soon tena kushikia 90 million yangu, kwa sababu juzi kulikuwa na porno ya P Diddy. Sijui kama mliona baby mama wa 50 Cent na P Diddy walikuwa kwa sex. Niliona hiyo kitu na hata I wasn't there. That's how I knew I'm done and I'm happy I'm done. So in case pia una suffer nayo kitu, nitafute for a few cents, nitakulipisha tu do kiasi, but nitakusaidia uweze ku get rid of your addiction venye mimi nime get rid of your addiction. And trust you me, you'll never feel better. You'll feel better, you'll be thankful. Na utaona venye utaweza kukonka, utaanza kuona vitu mpya manze. You never know how good life is the other side of addiction. Sawa, you never know. Najua naongea hivi kama mtu anapenda jaba, kaa kesho lazima tu nikule jaba, but I'm telling you, once you've lose yourself kwa addiction ya porno, inakuwaga hard sana ni Uliza mtu yote ako kwa addiction ya pombe, mtu yote ako addiction ya cocaine ama heroin, how hard it is to recover from that. Ngumu. Same thing na porno, but kama mimi naweza overcome, pia unaweza overcome. For now, Big Bad Dog is out. And once again, I'm gonna say rest in peace to those small angels, those little angels tulipoteza pale Utumishi Girls. Na mimi nasema wale wasichana waliwachoma wasihurumiwe, wasioneshwe huruma hata kidogo. Iwe funzo kwao na iwe funzo kwa mademu wengine. Mliona zilionyesha Alliance Girls walichoma dom. Alliance. Brother, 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 brother. Hata ilikuwa niende, lakini let me make sure I show you this before I leave. Imagine. Can you imagine? Alliance. Arson. Ilikuwa arson. Arson. Kitu kaa hiyo. Let me see if I can find it. Is it arson? Arson ndio ya moto. Look at this. Look at this. Alliance. Since when? Top of the class, top of the country schools walianza kuchoma. Cheki. 10 Alliance High School students arrested over an attempted arson attack that razed a school store official. Imagine. Look at this. You are on top of the class, you are on top of the school, but you still had to go and burn. Na hii ni Alliance. Ndugu zangu, hii ni Alliance. So now do you believe you have a problem? Do you believe we have a problem? Because we do. By the BBO, all the best moving forward pia with the child on the way. Najua jua aje. Mazee nimetoka far. Huyu mtu namuongeleshaga kila siku. Hatujaonana lakini namuongeleshaga nikimwambia asikuje bado. Mtu huyu baby usikam. Relax. Relax. Sikuwe na haraka. Acha mzae atengeneze vitu. Sitaki kuingia kwa dunia iko na shida mingi. Tinakuja hapa ni kuanza kuomba msaada zizizi. But the child is coming. To God be the glory. Kila kitu itaingiana manze. Sawa. Do not ask God to make the journey easier. Tell God to make you better. So mi naomba nikuwe better na nataka nikuwe better, na the only way utaweza kuwa strong ni being put in positions to test your strength. Something is weird. Ala, unakuwa mzazi kwani mzee? Na congrats. Asante, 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 asante. Akikuja atamuona. Nini inafanyika? Oh, ah. Si tuonaneni kesho. Nawapenda sana. Peace and love. Good night. Mulale poa.